Nataka kukutoa kwa mpango wako, uelewe kwamba kuna mpango wa Mungu. Haukukuja dunia hii tu uzae na uende. Nilipojua kwamba kuna divine purpose ya maisha yangu, I stopped living on my own. I started living for the purpose of God and the greater image of God. Nilipojua kwamba siko hapa kwa sababu ya sahani yangu ya chakula, that's what will make me drive, come back and be on the altar. Because the purpose of God, why would God ordain me? Why would God give me the grace? Why would God call me? Kwa nini Mungu aniite? Kwa nini Mungu anichague katikati ya familia yetu? Kwa nini nisimame mbele yenu hawa watu wote? There must be a purpose. Kwa nini nisimame kila Jumapili na watu wakuje? Wengine wamekuja na magari, wengine wamekuja na pikipiki, wengine wametembea, wengine wameenda kwingi. I cannot take that for granted. There must be a purpose. Sio niendeshe gari, sio nivae nguo, kwa sababu ningevalia kwingine. We must now start thinking deeply. Just like a mzazi hufika mahali hata akapata chakula anawaza watoto. Today even if tukaenda tukule na wewe, there is something at the back of your mind. The plate of food is not enough. The little showers we do is not enough. There is something at the back of your mind. You have a purpose to fulfill. Kuna mzigo hata wazazi wako wamekuachia. Hata wazazi wako wanafurahia mjukuu, lakini kile mjukuu atakula ni wewe, vile atavaa ni wewe. Haleluya! Naye katika purpose ya Mungu kuna mpango wa Mungu.